Yaani unacheza kamari na maisha ya mtoto wangu, mtoto wangu mimi? Hilo haliwezekani, wala siwezi kukubali.
Hapana, nacheza kamari ya yeye kuishi, na katika hili Mama Jozi, Sinta haepukiki.
Unamaanisha nini? Kwa hiyo unataka kumleta huyo binti hapa nyumbani? Baba Suchi, usije ukathubutu kufanya hicho kitu tena. Naomba usimtie dhambi kabisa, naomba usimtie dhambi, maana nitapelekwa jela. Unataka nikafie jela? Ukijaribu kumleta ndani ya hii nyumba huyo binti, nitamshika nimuue. Sitoweza kuvumilia walichonifanyia kwa mwanangu, sitoweza kuvumilia.
Hebu fikiria Mama Jozi, Chumba cha game humu ndani, Huku Jozi, huku Sinta, wote wanasaidiwa kuhusu kuacha madawa kulevya, lakini wanapewa ushauri na saa kuhusu VVU. Unajua faida gani tutazipata? Faida ya kwanza, hapatakuwa na maambukizi mapya. Faida ya pili, afya inaimarika. Faida ya tatu, sisi tutapata fursa ya kumwendeleza Jozi kufikia malengo yake.
Miki, nimempata.
What?
Nimempata.
Nini?
Yes.
Amekwambia nini?
Atakuja. Na atakuja yeye mwenyewe. Yaani hapa sasa hivi anajaribu tu kuweka mazingira ambayo hata akija mtu yoyote asihisi chochote.
Sawa. Na hajakwambia kitu chochote kuhusu mimi?
Hapana. Yeye anachojua ni kwamba anakuja kukutana na mtu ambaye anataka kukusaidia wewe.
Good. Mchezo ndo kwanza umeanza. Asante.
Mbona unaangalia sana siku hizi? Hmm? Lakini daktari sasa nitakuwa sawa.
Nataka tuungane, tupambane pamoja, tuinukie pale tulipoangukia. Sawa mwanangu?
Thank you, Dad.
Thank you, mama.
Nikipotea familia inateketea, ndo maana najikosoa, sisubiri pa kuangukia. Ninapojikwaa ndo yangu pointi ninayoanzia, sikatishwi tamaa na changamoto ninazopitia.
Habari mama.
Safi, vipi hali baba?
Nzuri mama. Nilikuwa namuulizia binti anaitwa Sinta.
Sinta?
Na.
Sinta huyu? We baba wewe. We baba wewe, mbona una dhambi ndugu yangu? Eh? Sinta usisawa na mtoto wako ulomzaa huyu. Nyiki na baba sasa hivi hapana kwa kweli jamani.
Mama, nisikilize.
Ha!
Mimi sijaja kwa mambo hayo. Sinta kuna kazi ameiomba ofisini kwangu. Kwa hiyo nataka kuconfirm kama kweli anaishi nyumba hii.
Hakuna mtoto hapa. Siku kumbe utasema nini? Utasema nini? Utasema mimi Sinta demu wangu?
Mama, Sinta anaishi hapa, haishi hapa?
Utasema anaishi hapa, lakini ukweli ndo nishakwambia sio vizuri jamani, sio vizuri. Hapana kwa kweli.
Mlango wake ni upi?
Pita huku wani, pita huku. Utamkuta hapo chumba cha kwanza, gonga mlango utamkuta huko. Ah, jamani hiki kiboko.
Credo.
Dunia kimama.
Credo, muda wote wewe bado uko kwenye gari Credo. Shuka bwana twende. Njoo nikute ndani huko.
Umewaza nini kuja hapa Profesa?
Priska, unaniuliza mimi nimewaza nini kuja hapa? Priska, hii vita imeshakuwa ya wazi wazi. Hapa lazima kila mtu atoke kwenye kichaka chake, atoke kwenye kivuli chake, ajulikane.
Kuna nini sasa hivi? Kimetokea nini?
Yaani unaniuliza kuna nini? Nataka nimfanyie baba mkwe wako tukio ambalo hatokuja kulisahau kwenye maisha yake yote. Leo Miki anakufa sasa hivi.
Please, Profesa, please nakuomba. Embu acha kwanza. Acha please.
Priska, nipishe.
Acha, acha, acha Profesa, acha. Acha please.
Priska, nipishe. Ah!
Acha ujinga Profesa. Acha ujinga.
You are talking to me?
Who else? Tukio gani kubwa unataka kumfanyia yule mzee? Eh? Tukio gani kubwa unataka kumfanyia yule mzee zaidi ya hii ulichomfanyia kijana wake? Umemkatisha masomo shule. Eh? Unataka kumuua Miki? Unataka kumuua Miki? Nikwambie kitu, utakuwa umemsaidia sana. Yaani utakuwa umemsaidia sana na utakuwa umempa nafuu sana Kaikara. Na nikwambie kitu, hata mimi utakuwa umenipumzisha. Kwa sababu naumia sana Profesa. Naumia sana Profesa ninapomwona yule kaka yuko vile. Kila siku nalia. Najawa na huzuni sana. Nikwambie kitu. You want to kill him?
Ahead. Nenda! Si ndio kitu unachokitaka?